إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala الأتمان الأكملان Muhammad بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، tunaendelea leo almas'alatu alkhamisatu. Almas'alatu alkhamisatu. Naam. Almas'alatu alkhamisa, mas'ala ya tano, hukumu an-nadhari ila al-makhtubati, hukumu ya kwenda kumuona mchumba, yani hukumu zinazokuja kwa ruhusa ya kwenda kumuona mchumba, hukumu zake imekaaje? Ndio maana yake. Man arada an yakhtaba, anayetaka kuposa, imraa, kumposa mwanamke, yushra, sheria imewekwa, wa yusannu lahu, na imesuniwa kwake yeye, an-nadharu, kumwangalia, ila ma yadhharu minha, katika sehemu zenye kudhihiri kwake yeye mwanamke, adatan, kiada. Mwanamke akitembea ada hasa kuna kudhihiri nini? Alwajhi walkaf, uso na nini na vitanga. Mara nyingi kwa yule anayevaa niqab ni aula wa ahra, lakini kwa wanawake yani kiasi sehemu ambazo ni nafuu zaidi. Anasema sehemu zinazodhihiri kiada, kawajiha wa kafaiha, kama uso wake na vitanga vyake. Uso huo unaonekana mara nyingi na vitanga, lakini wakaongeza wakadamaiha, kuna kadam, nyayo zake, akimaanisha huu mguu wa kukanyagia ulivyo, hauingii kwenye nini, kwenye saka. Wanachuoni wengine wanasema na saki zake, lakini hawa wameenda katika ule mtindo, yani ule mguu wenyewe umekaaje, bimaana ni kuanzia kwenye hizi hizi kwenda chini. Lakini utakuja kuona kwamba kama umepata fursa ya kujificha, unaruhusiwa kumwangalia zaidi kama alivyofanya, si umeelewa? Na hii inategemeana na masafa kama nilivyosema, lakini watu wanaishi mtaa mmoja, wamekuwa pamoja, nadhani hapa mkupeleka posa tu, sio unamjua, si ndio? Umeelewa? Wakati anakuwa wanajuana, huyu hapa, huyu anakuwa, huyu anakuwa, mpaka wamefika wakubwa wanajuana. Hata huyu mwanamke walilahi alhamdu, Allah akimwafikisha akaingia kwenye hijabu ya sharia, akawa hawezi kuonekana kabisa, yule bwana hawezi kudai nataka kumuona, kwa sasa si anamjua kabla ya kuvaa hijabu ya nini ya sharia. Lakini pia watu wasipanue sana huu mlango mpaka anataka kutaka kujua nywele ni za aina gani. Jamaa, kuna mambo tafsiri ziko wazi. Huyu ni Mwarabu, nywele za Mwarabu zinajulikana, au sio? Huyu ni katika watu wa Asia. Huyu ni nani? Katika bara la Asia. Huyu ni Mwafrika. Nywele zinafahamiana, zinafahamika. Simeelewa bwana. Sasa unataka nini? Hivyo hapana. Kwa sababu kunaweza ukafika mahala pia ukaacha kumuoa na wewe umeona kiasi kikubwa cha mwili wake, miguu unataka kuona mpaka huko karibu na magoti. Hapana. Hii sasa ni tawassu iliyozidi, umepanua, umetanua wigo sana mpaka ikakuwa na ziada. Sawa? Kwa hiyo kuwa na akiba ya namna hii. Hata ukiacha kumuoa haathiriki, sababu uso na nini na vitanga na miguu anapokanyagia, asivae socks, avae gauni ndefu tu, lakini asivae nini socks katika miguu. Wakati kama itakuwa ni ile kabisa, leo unakuja kuangaliwa na wewe unakuja kuangalia. Tuko pamoja eh? Naam. Lakini baadhi ya sifa zingine unaweza kuwatumia dada zako, shangazi yako, mama yako, unataka kwenda kujua. Kuna sifa zingine unataka kujua wewe mwenyewe unajua siri yako, sio? Umeelewa? Unaweza kufanya upekuzi kutumia hao hao ambaye anakaa nao. Labda unataka kuangalia uzani, uzito wa mguu uko vipi, umekaaje, ugonjwa unao, si lazima, lakini sasa sio mapenzi. Labda wewe unautaka ule ulionyooka tu moja kwa moja, au unataka kule chini kawe kembamba, alafu kakisogea hapa chini kawe naka Kwenye kuwa na kakiazi kidogo alafu hivi. Au mwingine anataka kilo hasa ile iliyojaa, imejaa kuanzia juu mpaka chini. Kila mtu ana chaguzi zake. Hii ni moja, lakini na mambo mengine tusiyaseme yote, maana mtaanza kwenda kuyadodosa yote. Twende. Lihadithi Sahal ibn Sa'd, kutokana na hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anna imra'atan, hakika mwanamke moja, jaat ila nabii, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalat, akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, jitu liahaba laka nafsi, nimekuja kuitoa zawadi nafsi yangu, yani nataka unioe bure bila mahari. Fasaada nadhara ilaiha, mama ana saada, ina maana mtume alikuwa ameinama akafanya hivi, si ndio maana yake saada? Akapandisha maji macho akarudisha chini. Basi sasa inategemeana na yule mwanamke alikuwa na hijabu ya namna gani siku ile. Ni mtume aliangalia kama sheria inavyosema, aliangalia mara moja, akaliangalia akateremsha chini, basi hakurudia tena. Siwe inaelewa eh? Wasawabahu, yani taswibi, yani alimwangalia sawa na akajiridhisha. Kisha thumma ta'a ta'ara, maana ta'a ta'a hivi, hapana hapana, sijaridhika, wewe uko tayari na mimi, lakini la ma qala shay ila alishara takfi lilhur, ishara inamtosha kabisa muungwana kwamba hiki ndicho au hiki sicho. Hii ni kwamba nini? Mtume alimwangalia kwa taka, maana kile kitendo cha kumwangalia, kama ataridhika naye afanyaje? Amuoe. Hakuridhika naye basi, na mtume hakuridhika naye. Wa hadithi Abi Huraira, ushahidi wa pili, hadithi Abi Huraira radhiallahu anhu qala kuntu inda an-nabi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa kwa mtume, faatahu rajulun, akaja mtu, fa akhbarahu, akampa habari mtume, annahu tazawwaja imra'a, yeye anataka kumuoa mwanamke min al-ansari, katika ansari. Fakala lahu rasulullah ana nadharta ilaiha, je, umemwangalia? Qala la, mimi hata sijamwangalia, tunataka kuoa. Qala fadhhab fanzur ilaiha, nenda ukamwangalie. Fa inna fi a'yuni al-ansari shay, katika macho ya wanawake wa Ansari shay. Hii shay ni nini? Watu wafasiri wamefasiri shay, yani katika wanawake wa Kiansari kwenye macho yao fihi shay, kuna kitu. Tafsiri ni nyingi, lakini ahsan, tafsiri nzuri, yani ina wengine, yani unaweza hili jicho unaweza kawa macho yake yanakuwa ni madogo, yani swaga isighari, yani vijicho vinakuwa vidogo, uso mpana alafu kichwa kidogo, au uso mdogo na au hii ni maana ya kwanza. Au ya pili zarqa kama alivyofasiri katika nini, na zarqa unaiona yule ni ile tuseme buluu. Mzee Hamisi na wahitaji sana, sikilizeni, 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 sikiliza. Ni hivi, unaiona mbingu inapokuwa haina mawingu inakuwa na rangi ya gani? Zarqa, blue, ndio vile kuna kabuluu fulani kwenye macho yao. Wengine wameenda mbali sana katika chongo, lakini hii tafsiri si sahihi. Wengine wanasema shay'an ni nini? Yani wana nini? Kengeza lile, kengeza la nini? Kwa mbali ndio wengine wamesema hii. Sio chongo, astaghfirullah, sio chongo, kengeza. Lakini kengeza hili hii iko mbali. Tafsiri narudi kwenye hivi, udogo wa macho na ile bluu ya nini? Ya macho. Sasa ikikupendeza ile bluu basi sawa. Wengine na ukiona hivyo sio ndio wanawake wote, yani baadhi yao hii hali huwa inawapata. Tuko pamoja eh? Wa hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala, na hadithi ya Jabir, zote hizi ni nini? Zinaonyesha uhalali wa kumwangalia unayemchumbia. Hizi hadithi zinazokuja. Wa hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha khataba ahadukum, pindi anapomposa mmoja wenu, almar'ata, kumposa mwanamke, fa in istata'a, akiweza, ayandhura ila, kuangalia kwenye ma yad'u, yanayomuita au kumshawishi, ila nikahi ya kumuoa mwanamke, Falyafal. Huyu namba moja ni dini. Hili halina shaka. Sasa kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ili kukaa vizuri zaidi. Ili kukaa vizuri zaidi kwako wewe, lakini kama ungeridhika na dini ilikuwa inatosha, lakini Mtume anataka ujiridhishe hasa na baadhi ya maeneo ambaye kesho labda ukiwa kila ukija ukimwangalia utakuwa kama unamsinyaa au yani unamnyanyapaa, isiwepo hiyo. Urizike kabisa, hata kama mguu wake anaukanyagia kwa hivi, sema hii hakuna shida, wewe mke wangu. Hivi hivi mimi hakuna tatizo. Yani utoke pale wakati unamua huna shida naye. Sio mwanamke anakengeza na unalijua. Alafu akikaa kwako baada ya mwaka mmoja au miwili uanze, au anakuja ndugu zako anaambia, mbona ulioa mwanamke anakengeza? Hivi kuulizwa hivi utajibu nini? Mimi nataka nipate majibu kwa nini? Umekwenda umemuoa mwanamke nini? Anakengeza, sawa? Lakini mmenielewa, lakini kengeza. Alafu wanakuja ndugu yako, ndugu zako, kwa nini umeoa mwanamke anakengeza? Utajibu nini? Mathalan, unaulizwa ni wewe. Kama kijana hapo unaulizwa. Wewe si bado hujaoa? Sasa unaoa, wewe ukaona lile kengeza limekupendeza. Siona bwana, hey, kengeza limekaa vizuri ile. Maana ile kengeza unajua lina nini? Lile jicho akiligeuza hivi inakuwa kama nini? Kama ile block ya taa ile. Wewe ukasema huyu sawa. Si umeelewa? Wewe ndio nafsi yako. Akaja mwingine anakutoa dosari. Wewe utajibu nini? Mathalan. Wa pili ambaye hajaoa na mmoja aliyeoa. Kuna wazee nitawauliza. Wa pili ambaye hajaoa yule pale. Wewe ukibahatika ndio umependa sifa hiyo mathalan, ukaulizwa au sifa yoyote, mbona umemuoa ni mfupi sana? Hii pia nalo. Si umeelewa? Mfupi sana. Wewe utajibu nini? Jibu zuri sana. Muumbaji ni Allah. Allah ndiye aliyemuumba na mimi nimependa. Sawa. Mtu mzima aliyeoa moja. Juma. Mimi na watoto, mtoto mmoja wawili, nafika siku na kukufika kwa ndugu yangu bwana. Mwanamke kweli wewe? Chongwa sasa hivi. Nini shida ilikuwa? Utajibu nini? Utajibu mimi hivi nini?
Dini yake ndio nimechagua.
Ala kule hali, unajua kwa nini nasema hivi? Imeshatokezea mara nyingi, kuna watu wameacha wake zao kwa sura hii. Si umeelewa ndugu zangu? Wapo, na mimi na ushahidi. Ameoa bwana, ameoa. Baada ya kuoa amekaa na mwanamke, amepata mtoto mmoja. Baadaye wakamwijia wanawake tena. Ah, kaka, mwanamke ana makengeza na nini na nini. Mwisho yule bwana akamwacha yule mwanamke, na mpaka leo hakuoa. Shakuwa mtu mzima. Angalia Mwenyezi Mungu alipomtandika kiboko na yeye. Baada ya kumwacha yule mama alikuja akafariki rahimahullah. Yule bwana hakuoa mpaka leo. Unaona mambo yalivyo eh? Sasa tusicheze na Allah. Allah ndiye anayeumba. Sawa. Na mimi wakati nakwenda kuoa, si ndio nimeona? Wewe usiniulize bwana, alikuwa ni mfupi zaidi au wewe sasa mbona amekuacha yeye ni mrefu zaidi? Ndio mimi ndio nataka. Yeye Allah wote aliwaumba wote ni wa kwake. Sasa na yeye amekuangalia, kaangalie na oa yule ambaye yuko moyoni mwake. Na vile vile mwanaume asiseme huyu mwanaume wa aina hii umemtoa wapi? Na tayari ashamuoa. Au unakusudia nini? Aseme naomba talaka. Haya mambo ndugu zangu, wazee wangu, kaka zangu, wadogo zangu, yapo. Na kuna watu wanaharibu boma zao, nyumba zao. Kizingiti chako unakijua we mwenyewe, kiko imara, yale unayoyataka yamo, upati usumbufu, baki na mke wako. Hata umri wake ni mkubwa, wewe ni mdogo, haijalishi, hizo ni namba tu. Suala linalotakiwa ni mipaka ya nini? Ya Allah ichungwe. Anacheka. Sikushauri bwana, hala bikra tulaibuha wa yulaibuka, jilazimisha na mdogo. Mtume amehusia kwa sababu bado wewe hujaoa, lakini hao waliooa hawa wanaweza wakaleta namba yoyote, hata ambaye hajaoa, lakini mapenzi yako ukirizika, ukiona huyu tutaendana, hata nionyeshe njia, خلاص. Usikubali ushawishi wa kuiacha ndoa yako wakati haina dosari. Mimi ndo hapo nataka kufika.
Ndio niwaachie nyinyi. Usikubali kuiacha ndoa yako, kuiterekeza ndoa yako, alafu unaanza upya sasa unajichanga kwenda kuoa. Jamaa, safari ya kujichanga kwenda kuoa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, si mchezo.
Nasema kidogo na kibwagizo kidogo.
Naam bwana.
Nisamehe.
Sawa.
Mjini wanasema chongo ni kwa Mwarabu, Mnyamwezi kapenda.
Chongo ni kwa nani?
Mwarabu. Mnyamwezi kapenda.
Mnyamwezi. Tufafanulie sisi Waswahili.
Alafu na swala pili ni katika hadithi. Anasema katika hadithi ile imam babake imamu wa Darul Hijra Malik bin Anas alioza mwanamke Mwarabu mwenzie, lakini kidogo akawa na rangi imefifia.
Imefifia.
Kama nadhani kunakuwa ni kumke nini hiyo.
Sikumbuki. Malizia.
Anasema baada yule babake Malik bin Anas baada ya kuoza yule mke wake ikawa kidogo nini rangi yake imefifia. Basi aliishi naye mwezi mmoja tu. Na Mungu akajalia ile mwezi ndio yule akapata ujauzito yule imamu. Yule bwana akaondoka. Karudi baada ya miaka 30.
Kamwacha yule mwanamke na mtoto mmoja.
Anakuja nini yule anafikia msikitini hapo yule mwanae yule Malik bin Anas ndio anarashia pale.
Allah, mashaallah.
Kama nini.
Mashaallah.
Baada ya miaka 30 anarudi nini anakwenda nyumbani.
Kwa hiyo tuseme baba yake na Anas alimkimbia mama yake au alienda kutafuta maisha?
Kwa ajili ya nini nadhani ile nini huzuni na nini yule kwa ajili ya mwanamke alikuwa kidogo rangi imefifia. Akaamua kwenda kutafuta maisha nini. Miaka 30 kaondoka.
Allah.
Baki aliozeshwa kwa nini baba yake. Aliozeshwa na babake Malik nini Malik Anas.
Allah.
Anarudi anamkuta mwanae ndio kiongozi nini pale, anashangaa.
Ambaye ndio siku ile hakurizika.
Malik ilikuwa dhuhuri, anakwenda nyumbani kule anagonga yule Malik bin Anas anambia wewe nani unakuja hapa?
Allah.
Wewe nani unaingia hapa? Unajua tabia za nyumba za kiungwana. Unaingia kwa nini unaingia hapa? Mamake akawa alikumbuka ile sauti, anambia mfungulie ni baba yako huyo. Mfungulie ni baba yako huyo.
Subhanallah. Jamaa, mmesikia hiyo mambo hayo? Mimi bwana kisa hiki sikijui.
Mimi nikisikia kutoka kwa Basho.
Jazakallahu khair. Naam.
Nataka niweke ufafanuzi hapo.
Anataka ufafanuzi wa ile
Nataka niweke sawa hapo aliposema kwamba babake na Malik alikuwa na alipoolewa yule mama alikataa kweli, kama alivyosema yule kwamba kama alishtuka ile rangi.
alishtushwa kwa sababu watu wa zamani taa ilikuwa ni mzee, alisema pale ndio unaenda kuoa hakuna kauli.
Sasa yule mama alimwambia kwamba huenda kwenye shari ilikuwa katika heri.
Ruba shari khair, ruba shari khair. Kwenda kwenye shari kwa kuna khair, ndio ile kupatikana Imam wa Darul Hijra.
Kwa alipokuwa anarudi yule baba akamwambia Malik kwamba mwambie mama yako kwamba kwenye shari inapita heri. Kwa hiyo alikwenda kupeleka taarifa kwa mama yake, mama yake akamwambia kwamba apite ni babako. Kwa hiyo lile neno la kwanza tu akalileta.
Akalijibu subhanallah, mashaallah. Hakadha ndugu zangu, ndio hivyo. Kwa hiyo kuna watu ndugu zangu wanapoteza nyumba yao. Wengine wanasema unakuwaje umeoa mwanamke tayari alishakuwa na mtoto au na watoto? Hebu kuna dhambi? Yes, ana mtoto wake aliyopata huko alikopatia. Na mimi hapa ndio naanzia naye. Na kuna kitu nimeangalia mimi. Simeelewa. Lakini mtu unakuta eti mke wake aliwahi kuolewa na mtoto mmoja au wawili, hakusema sawa, ilikuwa ni kosa. Hakusema, ilikuwa ni kosa aseme. Lakini je, alikuwa anajua dini kwamba inatakiwa niweke kila kitu wazi? Mlaumu wakati anajua. Unaona eh? Hajui, ni mambo hafahamu, hakufahamu dini. Akaona kwa kusema hivi naweza nifanyaje? Nisiolewe. Akaolewa, amekuzalia watoto watatu wanne, alafu siku moja watu wanaenda kukupambisha au ndugu zako, kwanza ulimuoa aliyefanyaje? Alikuwa na watoto. Mbona hukumwacha mwaka wa kwanza ulipopata taarifa watoto wanafika watatu au wanne? Najua matokeo yake ni nini? Unaibomoa nyumba yako. Huenda ukapata mitihani mikubwa sana. Na mara nyingi watu wanapata mitihani mikubwa sana. Mwanamke muache kwa, yani ifike mahala zile mmeshindwana kwa ajili ya Allah, lakini usimwache kwa mashindikizo ya watu, au kwa unambeza au kitu fulani kama ni kilema kwake, ikawa ndio unamsema na kumsimanga na kumsimbulia, akaondoka pale akaja akamkabidhi Allah. Unaweza huko nyuma ukapambana na mambo ya ajabu sana, wallahi nakwambia. Tayeb, twende mbele. Anasema qala ma yad'u ila nikahi falyafal, yenye kumuita, yenye kumpelekea amuoe mwanamke na afanye. Qala fa khatabtu imra'atan, nikaposa mwanamke, fakuntu atakhabba'u laha, nikawa najificha.
Ihtiba huwa al-ikhtifa'u, nikawa najificha. Hatta raaitu minha, mpaka nikamuona yeye, ma daani, kile kinachonipelekea mimi na kunishawishi ila nikahi yako na kumuoa. Fazawajtuha, nikaenda nikamuoa. Umeelewa bwana? Na huyu Jabir ndio akamzaa nani? Huyu Jabir mtoto wa Abdullah. Sawa? Mtoto wa Abdullah, baba sahaba na mtoto nani? Sahaba. Walhikmatu min dhalika, hikma ya hilo, anna an-nadhara, hakika kule kuangalia, adaa li khutbati li hudwatiha, hudhu nasib, fungu katika nafsi, yani kuwa ini ana fungu katika nafsi kubwa la matumaini kwamba huyu ndiye. Wa min thamma, na baada ya hapo, kisha baada ya hapo, adaa lilulfati, linapelekea mapenzi, yani nini? Kushikamana, kuzoeana kwa mapema, wal mahabbati, na mapenzi, wa dawami almawaddati, na kudumu mapenzi, bainahuma, baina yao, kama fi kaulihi sallallahu alaihi wasallam lilmughira, kama ilivyo kauli kutoka kwa Mughira. Wakad khataba imraa, aliposa mwanamke. Mughira aliposa mwanamke, Mtume akamwambia undhur ilaiha. Kauli sallallahu alaihi wasallam Mughira, undhur ilaiha, nenda ukamwangalia, fa innahu ahra, hakika hilo linapelekea zaidi ayudama bainakuma, mapenzi baina yenu, yani takunu bainakuma, inakuwa baina yenu nyinyi almahabbatu, mapenzi, walittifaqi, na makubaliano. Ya jamaa, kuna vitu viwili, kuna mapenzi lakini itifaki ikikosekana ni balaa. Mapenzi yapo lakini itifaki haipo, pia ni shida. Mume wangu nampenda lakini itifaki haipo. Mke wangu nampenda lakini kadha kadha kadha, itifaki haipo. Itifaki walwaamu, Waarabu wanasema al-ittifaq walwaamu, makubaliano. Hapo ndio iko sawa. Bimaana hawa hata wakitofautiana, kukiwa na itifaki wanajadiliana kwa hoja. Anayeshindwa ndio anayekubali hoja nani? Ya mwenzake. Wakitaka kufanya jambo lolote, wanaulizana, wanashindana kwa hoja, anayepatia ndio anafanya. Sio moja anazira, moja anaenda kufanya. Hapana.
Katika upande
Naam. Sahihi.
swali langu nakuja katika sehemu moja kwamba mwanamke ikiwa hakumpenda mwanamume, hali imeona siku ya ndoa hukimbia, yaani siku ya ndoa ni kukimbia, kama hamtaki mwanamume ambaye kaozeshwa na wazazi wake bila yeye mwenyewe kuridhia.
Nasikia hiyo kazi. Anakimbia kabisa. Kuridhia.
Je, kwa mwanamume kuridhika kuozeshwa na wazazi wake bila kuridhia, ana haki ya kumwacha
Bila kuridhia mwanamume
yeye mwenyewe mwanamume? Yaani mimi wazazi wangu wamenitafutia mke, mimi sikumpenda yule mtu alinitafutia wao.
na mwana haki. Sasa utaishije na mtu usiyempenda? Yaani umekubali kwa nafsi, lisanul hali, unaona nisiwavunje wazee. Maana kuna baadhi ya koo zingine wameshikamana, maami wote wakisema unaoa nyumba ile na heshima, ustaki usifanye fujo. Basi kama kuna mmoja unaweza kumdogeza, basi waambie jamani, wanitafutie mwingine basi, labda tu. Lakini wengine huruhusiwa hata hivyo, ni kuwakosea adabu. Nadhani mzee Hamisi unajua zaidi tabia zetu zile za hasa watu familia zilizoshikamana. Sasa umemuoa, yani kila ukijilazimisha nafsi yako haipo kabisa. Sasa kwa nini usije ukamfanyia ubaya? Unaweza kumwambia tu jazakallah khair, wallahi mimi naona basi tu, labda Allah akukadiria, nisame sana inshallah, kama nikitoka nyumba ni hiki basi. Sasa atafanyaje? Ni sawa na mwanamke pia amejilazimisha kwako, ameshindwa. Sasa afanyaje jamani? Ndio sisi tutakaa pale tutamuhusia ayati, ahadith, lakini dakika ya mwisho naambia jamani, mapenzi kwangu yote hayako, hana dosari yote, lakini moyo umeshindwa. Hivi nyie kama nyie ndo waamuzi mnasemaje? Endelea tu? Hapana, aliye bora zaidi alihukumu vipi kesi ya namna hii? Sisi tunarejea. Thabit bin Qais, mke wake alipomwambia, alipokwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ana la uibu ala khulqi Thabit, sitii dosari kwenye tabia yake na ishra yake na mshikamana tunapoishi, walakin akrahu al-kufra, mimi naogopa ukafiri. Wajua maana nini ukafiri? Maana yake nini hapa?
Sitasimama na yale majukumu ya kumtumikia nini mume, nitakuwa naingia kwenye ukafiri kwa sababu simpendi, nimejilazimisha, imeshindikana. Rasulullah hakuendelea tu kumwambia we baki tu, we hakumwambia, yani alishajua kweli yule mwanamke ni mkweli. Akamuita Thabit ibn Qais, mwanamke akajihulu. Si umeelewa bwana? Lakini sisi mahala ambako tunazidi nani, ikifika mahala rai zetu akifika hapo, kwa kweli heshimuni kauli yake, ni kitu kikubwa sana. Lakini bwana, oh, sisi tuna dhiki, sisi hivi, mara nyingine anakuwa mkali. Hapa sisi ndo tunafanya nasaha zaidi na kumuomba yule mwanamume na nini, hata kumchukulia dhamana kwamba inshallah kama anaweza kurudia basi tufahamishe, na sisi tunamwambia baadaye, bwana, tushakuchukulia dhamana, ukiendelea na haya mambo yako basi utajuta mwenyewe. Aweza akabadilika. Nyinyi hamjui kuna wanawake wanawabeba sana wanaume jamaa, sio kwa mali au kwa pesa, fikra na kumtuliza na ushauri, kila kitu, hata shughuli zao zinaenda ni nyumbani. Mbona wengi sasa unaweza ukawa unaliacha jembe, unaweza anakuja mtu mwingine na yeye akiwa na mambo yake na ashajua wewe tabia yako ni kuacha. Wewe fikiria kwanza. Hata kama umeacha mara moja, unajua kuacha ni dosari tu ndugu zangu. Wakati anaolewa kule, vipi utayaweza? Mwanamume mwenyewe wa kuacha acha huyo. Anaambia hakuna nani, hakuna neno. Mena zangu nitajiongeza. Unadhani wewe unajiongezaje? Si mchezo eh. Kwa hiyo bwana, kila mtu anakuja vyake. Kwa hiyo yani swali lako limeenda mbali, lakini ni jaiz. Tayib. Nadhani kuna lingine au utawachia wengine kwanza.
Ngoja tu niulize, lakini nahisi kama nimetangulia kabla ya, lakini hapana.
Limejibiwa. Au utakuwa unatangulia kabla ya kufika kwenye somo. Basi tuangalie kama litakuwa liko karibu tutakwambia ufanye subira. Kama liko mbali tunalijibu.
Huyu bwana sharti lake kwamba anahitaji bikra, na akaelezwa huyu yuko hivi, akamuoa, lakini baada ya naye akakuta sio hivyo, akampa talaka. Sijui jambo hilo sheria.
Yaani alikwenda akashurutishwa asiwe ameguswa. Kama atakuwa ameguswa basi talaka amwache. Sawa, kama alishurutishwa la basi. Lakini si vitu vya kuangalia sana. Kwa sababu ismu ya bikira, ndugu zangu, tunaposema bikira kisheria ni yule mwanamke ambaye hajawahi kufanyaje? Kuolewa. Hii ndio tafsiri. Aya haya mengine kutoka kwake na kubaki kwake mimi sina elimu. Sawa? Sina. Labda kitu tuna katika darasa yetu tungekuwa tuna daktari hapa, tungemwambia yule bwana funga kamera yako atuelezee kwa undani. Sawa? Lakini hatungepeleka kule. Lakini kwa sababu na vijana wengi nimewasomesha madaktari pia wamo, nitauliza, je, ili jambo la yule linaweza kuondoka vile kabla ya kugusana na kitu chochote? Mmenielewa? Lakini kitu tunachokusudia hapo, na nyinyi wenyewe pia mnaweza kufanya tafiti zenu. Lakini sheria ikizungumza bikra ni mwanamke ambaye hajapata kufanyaje? Kuolewa, ndio maana yake, wala hajazaa nini nje ya ndoa. Na
Kuna mwanamke yeye kavunja ndoa kisa mwanaume anakuwa hana mwezi, kashaishi naye,
muda gani umeishi?
wameishi muda mrefu kwa sababu ameshazaa hadi mtoto mmoja, ila aliamua kuwaita wazazi wake, alimuita mama yake yeye, akamwita na mama mwanaume, akamwita na shehe mmoja, akawaita akawaambia kwamba bwana, mimi mwanaume simuwezi, nimejitahidi kumvumilia, simuwezi, kwamba ana nguvu kubwa na ana ugumu mkubwa, ndio maana nimekaa naye lakini sioni raha zaidi ya maumivu na afiki mara moja, kwa hiyo anatumia muda mwingi. Kwa hiyo nimevumilia, mimi nataka nifunge ndoa. Yule bwana alilia, alilazimisha kuna nini, lakini ilishindikana, ikabidi afunge. Akavunja huku chini bwana, kwa sababu mwanamke alimwambia kwamba ningekuwa na uwezo ningekuozesha hata upate mwanamke mwingine, mimi nataka kwangu kukosa mara moja, lakini tulipo hiari. Je, inakuwaje?
Kesi hizi zipo, lakini mimi kama ndio ningehudhuria kwenye ile ndoa ningekuwa na ushauri wangu. Miongoni mwa ushauri mkubwa kabisa, baki kwenye ndoa Yule bwana tumwambie tafuta mke wa pili. Ukishindwa kabisa mke wa pili, basi utawauliza mashehe watakuonyesha. Kuna watu wanataka stara. Watu ambaye rika limekuwa kubwa linaanza, mtu ana 45, 50 anataka mume. Ushafahamu bwana? Sasa akiwa na wake wawili ile hali itapungua. Unaona bwana? Yani kama itakuwa kweli yule bwana hana uwezo na yule mwanamke kwake ahimili, sheria inamruhusu.
Alikuwa na uwezo wa kuoa kwa mwingine.
Si ndio nakwambia huyo shekhe aliyokwenda kuamua hayajui mazingira vizuri. Kama angekuwa anajua mazingira vizuri, angefanya ruhusa ya kuiachisha ile ndoa. Hata angemwambia kwanza, we mwanamke, hebu nenda kwenu kakae kidogo, alafu we mwanaume bakia, alafu akae wamshauri. Wajua jamaa, masala haya ya kuachanisha yanataka uzoefu wa hali ya juu. Naomba muwe na makini sana. Na mara nyingi sisi tunasema suluhu za kina mama za ndoa, jamani, zifanywe na mashehe watu wazima. Na naendelea kusema hivi, sidharau mashehe vijana, lakini hili suala ndani yake kuna uzito, kuna mambo ya uzoefu pia. Umekutana na nini mengi. Sawa, kijana aliyeoa aliyetoka kusoma leo, kaoa mwaka huu, ana digrii moja na nyingine ya pili. Ukimwambia bana jana mwanamke bana jana alipigwa kofi na mwanamke wake, nini hukumu ya sheria? Anakuletea aya ya hadithi, huyu ni nje tayari, huyu acha. Simeelewa? Atakuletea na atakuletea visa, lakini sasa wayajua kwa undani aya hizi na hadithi hizi, kuna visa vingi vimetokezea. Je, kadhia zilizofika kwa mtume zote unazifahamu? Maana hapa ni kama umekusanya matukio yote, visa vilivyokwenda kwa Abubakar, kwa Umar, vya kutatua matatizo ya nini, ya ndoa. Je, umesoma? Unacho kitabu chochote kinazungumzia mambo haya? Taib, wewe umekomaa. Je, thamani ya ndoa unaijua? Umeelewa? Lakini thamani ya ndoa je, unaijua? Kweli kampiga kofi mwanamume ndio talaka? Hapana. Tutaangalia mazingira ya kofi ametoka. Alafu baada ya pili mwanamke anaadabishwa, sheria itamwadabisha, ameshakuwa na ashidha. Alafu yataangaliwa kama mazingira yalikuwa wameyajenga hivi, wasameheane. Kuna mtu kujenga mazingira hayo haikuwa lengo la nani? La mwanamke. Kwa hiyo haya masala ya ndoa kuhusu kuachanisha, hapana, yasimamiwe na watu wenye uoni mkubwa, ambaye umri umesogea na wanayajua mambo vizuri. Na kuna yale mambo ambaye ni ada tu, ambaye hayako ndani hata elimu, yale maisha tu, ule mchanganyiko wa maisha na mazingira ya mji pia waliko. Hii miji inatofautiana. Mazingira ya Mwanza huenda yakawa si mazingira ya Tanga wala ya Pemba. Au mzee Hamisi, mimi nasema hivi, si umeelewa? Lakini wala Mombasa nilikoishi mimi sio mazingira ya Mwanza. Nimeishi Mombasa mimi miaka 4, ni kidogo mingi, na yajua mambo yalivyo. Sasa lazima shekhe, wakati unakwenda pale, ukiambiwa mwanamke amefanya hili na hili au mwanaume amefanya hili na hili, unakaa kwanza unafikiri, unaomba isti'ana kwa Allah, hii ndio naibakishaje? Taibakisha kupitia mstari huu hapa. Saikolojia. Sasa unacheza na akili ya yule mtu. Kuna wakati ni mazungumzo, kuna wakati zinatakiwa aya na hadithi, kuna wakati inatakiwa mifano, kuna wakati unatakiwa kumwambia mwanaume, kumwambia angalia fulani alifanya fanya hivyo akaacha fulani, au ye hawajui wengine. Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba inategemeana hii aliyekwenda kuamua, Allah amlipe, alikuwa na nia njema, lakini pia tuseme na kadari ilipita, hatumlaumu. Ila ikitokezea masaili ya ndoa yamekuja katika sura, kwa mfano mwanamke, sasa kesi nyingi, hiyo ni nadra zilizo nyingi. Wanawake wengi wana madai yao sasa hivi kwamba vijana wamepoteza ule uhalisia maalum wa ujana, na hili ni tatizo, na nyinyi ni mashahidi. Hapa msikitini kwetu kama kuna swala ya jamaa hapa, alafu jamaa moja pale akatoka, jamani, kuna dawa ya kuhifadhi nguo nini, heshima nyumbani.
Wewe unacheka kwa hapo bwana, wale watu wajanja wale wanaogopa, anaenda kukaa pembeni, wanajifanya kama wanapiga hadithi, nyie mnakuona kwenda wote, alafu baadaye unaona mtu anakwenda moja moja moja. Ndio kwa maana tunasema bilimiki inahamia kwenye nini? Basi mimi sitaki kumalizia. Sasa hizi kesi ni nyingi. Sasa ukiletewa kesi kama hii haraka haraka, ukiangalia hukuku za ujia zilizotajwa ni mke kupata haki yake ya dini ya nyumbani, haipati, unasemaje? Ni kuachana. Lakini ukifika kwa watu wazima wanasema ndiyo ni kweli, lakini huyu bwana sisi tutakaa naye, subiri, tutamshauri, fanyeni subira kwanza, tunakupeni kama mwezi mmoja, alafu tutakuja kuhukumu kesi. Tunabaki na yule jamaa, tunabaki naye, ambaye bwana wewe mkienda urudi, tunamuuliza sema kweli, shida ni nini? Eh bwana wewe kulikuwa na gani? Kuna mchezo gani ulikuwa unafanya? Mimi bwana nilikuwa nafanya mchezo huu na huu kabla sijaoa, huu na huu. Basi tunapata ushauri na saa kwa madaktari. Na laala huyu jamaa hana shida, ni saikolojia yake imeondoka. Anajengwa kiusaikolojia, au ni aina ya vyakula. Aina ya vyakula kabadilisha, kajikuta tu yeye kila siku mchana anakula chipsi na ni mwanaume, unadhani nini matokeo yake? Nyewe mnaona chakula cha maana sana, lakini chakula hiki kwa mwanamume ndio iwe ndio diet yako, yani ndio unakopitia, kinakumaliza. Si umeelewa? Kinakunyima ile ndani yako. Utakuja tukushauri, tutawaita madaktari, mpeni huyu, tutakwambia kuna dawa hapa, twende hapa, kuna wanga hapa, utafunga. Tutakwambia enda kwenye mazoezi. Haiwezekani wewe huwezi kufanya mazoezi hata kidogo hivi vipi? Yaani wewe hutoki jasho kwa mwezi mzima, jasho halijafanyaje? Halijatoka, unatembelea gari tu, hakuna kitu cha namna hiyo. Ukija mjini gari weka katikati ya mji, zile survival zote za kati ya kati, una movement zako huku na huku unakwenda. Alafu toka baada ya salati asubuhi na kumaliza adhkari, tembea lao kilomita hii moja, au ingia kwenye jogging. Na vyakula ni hivi, anarudisha hiyo hali. Lakini ni mambo ya uzoefu. Sasa mpelekee mtu ambaye ndo leo bado mchanga, hiyo ndo imeenda. Anaambia mwanamke ana haki bwana, tena sio khulu, unatakiwa muache. Kwa hiyo haya mambo haya ndugu zangu, mambo yanayohusiana na kuamua kesi za wanandoa lazima zitumike busara sana. Na ndani yake pia pana uongo mkubwa sana, na wote wanasema uongo siku hizi. Mwanamke anaweza kusema uongo na mwanaume akasema nini? Uongo. Ukikaa pale kama kwa mfano umwambie umruhusu huyu, kwanza usiwaruhusu huyu, anakuja kivyake anakuambia sijui nini nyumbani kwangu, sijui nini. Nyumbani kwangu una shida, sawa. Mna shida njoeni. Unaweza kuja naye au nikushauri mtaishi vipi? Unamshauri, anaeleza. Ukiona kuna ukakasi, kuna kona zinyooki baadhi ya maswali, unajua hapa kuna shida. Lakini mpaka uwe na uzoefu. Akianza kusema tu unaweza kumwambia hebu ngoja baadaye ndio tuseme kidogo. Eh bwana, hebu naomba nirudie yale mazungumzo. Umeelewa? Yule amecheka amefahamu. Sasa akirudia, oh, mbona hapo kuna nani? Kuna mambo fulani anaficha, unakuwa umepata. Mwambie subiri kidogo, mje naye. Nielewa? Kwa hiyo jamani, niwaombeni sana katika ndoa, Mtume mpaka aliruhusu ikiwezekana wanaopatanishwa wawili itumike yale maneno ya nini? Maneno ya nyongeza nyongeza, maneno ya kurembea na kufanyaje? Na kuboresha ili ndoa ibaki salama. Tusiwe haraka haraka. Alafu kingine nacholaumu ni kwamba katika ndoa tumegundua kuna familia zinagongana zenyewe kwenyewe, hakuna shekhe anayehudhuria mpaka ndoa inaishi. Kwa kweli mnatukosea sana. Mnatukosea sana. Kazi yetu ni nini sisi? Kazi yetu ni nini sisi? Si ndoa moja shekhe. Unasikia walishindwana wakaachana. Wazazi ndio sheria inasema wazazi wa upande huu na upande huu. Baada ya hapo zimefika katika masala ya kisheria, lazima muite mjuzi. Sogea na wewe hapo tusikilize. Wameshindwa, lakini katika masala ya kisheria wamuite. Au wasema hapana, hii nafasi si yetu sisi. Hebu tusikilize, tuwashirikishe mashehe. Matokeo yake zinaachiwa, zinakwenda mahakamani. Wakienda mahakamani kule, hakimu mara ya mwisho anasema rudini kwa viongozi wenu wa dini. Wanarudishwa. Nendeni basi mkapatane.
Nendeni mkasikilizana alafu mje kwangu. Umeelewa? Lakini kwa sababu mara nyingi wanataka masala yaliyoenda kidini yaishe kidini, ndivyo wanavyotaka. Kuna swala kweli imeshindikana, wameachana, kama mtu anataka kuithibitisha talaka yake, maana talaka hasa inathibitishwa na mahakama, ataichukua talaka katika kitengo, watakubaliana tumeachana, watapeleka kule, itakwenda kuchapwa, itasainiwa, kila mtu na kopi yake, kweli tumeachana. Ukitaka tahakiki, ukitaka bwana tumeachana, basi inatosha, kuna tunaaminiana, basi. Mkirudi kule kama ni mgao nini, kitoka nyumba mwanamke anaenda kuthibitisha, kitoka nyumba changu mimi nimepata, kwa hiyo kesi tunaiondoa, basi naondoa. Hakimu anamwambia tawakkalu ala Allah, nendeni. Kwa hiyo inshallah nasema hivi, chungeni nafasi ya mashekhe. Hawa watu mashekhe, uwepo wenu mnachukulia wepesi sana, kwa sababu mashekhe wa sasa si sawa na wa zamani. Shekhe wa zamani huwezi kumfikia. Au unasemaje mzee Hamisi? Wewe waweza kufikia kwangu mimi, unashauri umtume mtu ndo uje. Leo nyewe mna fursa, tunakunywa kahawa pamoja, tunapiga nini, naweza kukaa kwenye kundi la watu, hata mtu mwingine asijue ni nani, ni shekhe yuko na nyinyi pale, kwa kawaida sana. Sasa hizi nafasi msije mkapitiliza, mkafika mahala tu mkaona kama hawa ni watu wadogo wadogo tu. La, mashekhe wana nafasi yao. Mashekhe jamii ndio inaiangalia, hawa ni muslihun, ndio wanaotengeneza, ndio wanataka jamii ikae pamoja, ndio wanataka mapenzi, watu wapendane, watu wakae kwa salama, wakae na amani, jamii iwe na amani, bali nchi nzima iwe na amani. Ni hao nani? Mashekhe wana wadhifa wao katika nini. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, najua dakika zimepita kidogo kutokana na uzito wa jambo hili, lakini nawaombeni sana ndugu zangu, masala yanayohusiana na migogoro tusifanye haraka. Nyinyi wazazi mkifika mahala kama nilivyoelekeza, mkifika sasa hii nafasi hii, hili jambo linataka kuharibika, ashirikishwe mwanachuoni haraka, au lipelekeni kwenye baraza la ndoa haraka. Linapelekwa kwenye baraza la ndoa, litapata mwafaka kwa uwezo wake, na hata kama wanaachana, basi ile misingi ya sheria inakuwa imenyooshwa moja kwa moja, kwamba wakiachana kusiwe na madhara, kuna watoto, kuna nini, waelekezwe ni nini cha kufanya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, wa sallallahu wa sallam, walhamdulillah, wa jazakumullahu khairan.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.